Mtazamaji, hapa ni katika mtaa wa Engosengiu uliopo kata Sinoni katikati ya jiji la Arusha. Nyuma yangu unayotazama ni gari ya Ghati Memorial ambayo asubuhi ilikuwa imebeba wanafunzi wakati wa kwenda shule. Lakini Arusha usiku huu wa leo imenyesha mvua kubwa kuanzia majuzi ambayo imekuwa ikisababisha mito kujaa maji na sehemu ambazo zina njia za maji kujaa kutopitika. Lakini gari hii ilikuwa imebeba takriban wanafunzi 11, lakini miongoni mwa hao 11, 7 hawajulikani walipo kwa maana kwamba wamesombwa na maji, lakini wanafunzi 4 wamepatikana, lakini 4 kati ya hao mmoja yeye amefariki. Mpaka sasa mkuu wa wilaya amefika hapa, diwani wa kata hii, lakini vile vile kamati ya ulinzi na usalama. Juhudi zinazofanyika na wananchi ni kuambamba na mto huu ambao uko hapa ili kubaini na kuwapata wanafunzi hao ambao mpaka sasa hawajapatikana. Inaelezwa kwamba mto huu unaelekea mpaka maeneo ya Loki kuelekea Nduruma. Hivyo wamewasiliana na watu wa maeneo ya Loki pamoja na Nduruma ili waweze kupanda kwa ajili ya kusaka miili hiyo, lakini wengine washuke wakutane katikati kama miili hiyo sasa itaweza kupatikana. Tumezungumza na diwani wa kata hii, lakini vile vile mkuu wa wilaya pamoja na afisa elimu mkoa naye amefika hapa. Juhudi mbalimbali zinaendelea.
Tufanye jitihada moja, hasa wanaume, tuambae na huu mto kufuatilia wenzetu wako wapi, si ndio? Vijana, tumeshafanya mawasiliano na wenzetu wa Nduruma nao wa Loki kule, tuje nao na sisi twende hivi tukutane katikati. Tunaweza tukawakuta, wanaweza kawa hai au wamepoteza maisha, lakini cha msingi tujue wako wapi. Wako 7 ambao hawaonekani mpaka dakika hii. Mtulie. Tunaomba muwe wavumilivu. Tunaomba muwe wavumilivu. Kwa hiyo tunaomba vijana wote tuambae na huu mto. Watu wa fire wanatuongoza, wengine wameshaanza kwenda kule, tutajigawa makundi makundi. Kuna wengine waanzie kule, wengine twende hivi. Kwa hiyo tunaomba tufanye hilo jambo haraka iwezekanavyo. Majira ya saa 12 hivi tumepata tukio la gari la wanafunzi kuzama shule ya Ghati Memorial School ambalo lilikuwa na watu 13, wanafunzi walikuwa 11, dereva mmoja na mwalimu mmoja. Hata kilichotokea kwamba wakati dereva wa gari hilo anaenda kuchukua wanafunzi, wananchi waliyaona haya maji wakamwambia, huwezi kukatiza maji haya, huwezi kukatiza. Lakini kwa kiburi na jeuri ya dereva alilazimisha. Na kama sote tunavyofahamu kwamba maji yanayotembea kwa chombo chochote cha usafiri hakina nguvu. Kwa hiyo baada ya kutembea kulazimisha kupita, gari lake likavutwa likatumbukia mtoni. Hasa jitihada za kuokoa ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa ni alfajiri sana, majira saa 12, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, yule mama aliyekuwa anamwambia kwamba asikatize aliona gari inachukuliwa, akapiga ukunga, watu wakaja kusaidia. Lakini walivyokuja walibahatika kuokoa watu watano, dereva mwenyewe, matroni na wanafunzi watatu. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya tumeweza kupata mwili wa mwanafunzi mmoja ambao ulikuwa umekwama pale, lakini bado hatujapata wanafunzi 7 wako wapi. Kwa hiyo tunaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba tunapata wanafunzi wote na inasadikika kwamba huenda wakawa wamepoteza maisha. Kwa hiyo hili ndo tukio kubwa na baya ambalo limetupata, lakini tuendelee kutoa wito kwa madereva na wamiliki wa shule, hasa katika kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea. Kama kuna mvua, cha kwanza Tusiamka asubuhi kupeleka wanafunzi, kwa sababu hata unapopata tukio inakuwa ni ngumu sana kupata msaada. Lakini cha pili, tusikadirie maji yoyote yanayotembea. Gari haina ujanja wala pikipiki, hata kwa wenda wa miguu. Kwa hiyo ni vizuri tukasubiri maji yapungue, tukaendelea na utaratibu. Haina maana kwamba kulazimisha uvuke au wahi vipindi halafu unakuja kupoteza maisha ya watu wema ambao walikuwa na ndoto njema kwa taifa letu. Lakini kingine, tuombe sana trafiki watusaidie katika kipindi hiki kinachoendelea. Wakati wa mvua wazuie magari yote hasa yanayobeba wanafunzi yasitembee mpaka kuwe kumepambazuka vizuri. Watu wameshaanza movement za kutembea, ili kusudi inapotokea tukio tuweze kupata uokozi wa haraka. Lakini lingine, nizidi kuwasihi wananchi kwa umoja wetu, tushirikiane, tutambae na huu mto, twende kufuatilia tujue hao wenzetu wako wapi. Kwa hiyo naomba nitoe rai, niombe kwa umoja wetu na ushirikiano wetu, twende na huu mto mpaka kule Nduruma, tujigawe. Na tumeshaanza kufanya mawasiliano na wenzetu wa Nduruma ili nao kuanzia kule waje wanatusaidia na sisi tuanzie hapa. Mwisho wa siku tukutane katikati, tutakuwa tumepata wenzetu wako wapi, eza wako hai au wamepoteza maisha. Lakini nitoe labda nitoe pole sana kwa wakazi wote wa jiji la Arusha, lakini nitoe pole zaidi kwa wazazi ambao mpaka sasa hivi hawajapata watoto wao wako wapi. Niendelee kuwaomba tuendelee kuwa wavumilivu tunapojitahidi kuhakikisha kwamba tunafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba hao wenzetu ambao hatuwaoni sasa hivi wako wapi. Tuendelee kuwa wavumilivu sana, lakini tuendelee na jitihada za kuwatafuta ndugu zetu ambao mpaka sasa hivi hatujui wako wapi. Poleni sana wana wa Arusha.
Ni kwamba dereva amekuwa mzembe kwa sababu haya maji yalikuwa mpaka kule juu, na nilimwambia nikamwambia haya maji yamefika huku juu, pale itakuwaje? Akashusha kioo akaniangalia. Baadaye mimi katika kuchukua zangu movie nikashangaa sioni gari, nikajua gari imepita. Ile nakatiza kuja kwenye barabara ya daraja letu la miguu, nakuta mama wawili wanasema watoto wameenda. Sasa kwenye ile daraja kuna mkaka ambaye alikuwa ni mwenda kwa miguu anapita. Kwa hiyo upande wa kushoto kioo kilivunjika. Kwa hiyo wale watoto ambao wameokolewa ndo walikuwa wamemng'ang'ania huyo kaka, wanasema tusaidie, tusaidie. Ndo akawa anawasaidia mmoja baada. Kwa maana kungekuwepo na watu wawili wa kuwasaidia, watoto wale wangeokolewa sana. Lakini dereva aliambiwa kabisa, na mimi mwenyewe ndo nilimwambia, nikamwambia kaka hapo utoboi, angalia maji nayochukulia movie huku. Lakini yeye baada ya kukimbia alivyoshikwa alisema nishapita mara ya kwanza. Tukamwambia maji ya kwanza huwa yanakuwaga ni machache, maji huwa yanaongezeka. Kwa hiyo ni uzembe wa dereva. Kwa kweli siwezi jua, ila matroni aliokolewa, kwa matroni atakuwa anajua alikuwa na watoto wangapi. Kuna ambao yeye fahamu amekuja akamwokoa mmoja ambaye ameshakufa.
Gari ya shule ya Gati Memorial kwa bahati mbaya imeingia kwenye, walikuwa wanapeleka watoto shule, kwa bahati mbaya gari limesombwa na maji. Hatuna uhakika maana hatujathibitisha, lakini kwa maelezo ya dereva anasema walikuwa 11 na waliookolewa ni tayari wameshapatikana 4.
Hili gari trip zake zinafanya maeneo gani na gani?
Inafanya kwa Malaiza na maeneo kwenda hata kwa Moro, nadhani ndio walikuwa wanaenda kwa upande, wameshawachukua wanafunzi huko. Kwa maelezo ya dereva, huwezi ukimhoji mtu ambaye tayari ana kiwewe, huwezi kupata majibu sahihi, isipokuwa anasema maji yalimzidi akasomba gari, na mpaka sasa hivi bado anahojiwa. Maji yalikuwa ni mengi sana kiasi kwamba ungewahi kuja ingepita juu ya hiyo gari. Tunaendelea hata jana kwenye msiba ulioko pale, watu wametangaziwa sana kwamba tuchukue tahadhari kwa sababu kuna mvua kubwa inaendelea, na kwenye makorongo yetu kuna haja kuwa makini kwa ajili ya watoto na watu wazima vile vile. Na hata sasa tunawashauri kwamba mvua zinaendelea na tuendelee kuchukua tahadhari. Tunaambia kwamba tayari kuna watu wanafuata ile korongo kwa ajili ya kufuatilia miili ya wale ambao wamedholewa na maji.
Mimi naitwa Wilson Elias Laiza, Ni balozi wa eneo hili. Nimekuja mara ya kwanza nikakuta maji yalikuwa ni mengi yamefunika ili gari. Lakini hapa hapo nikampigia diwani wangu simu na viongozi wa CCM nao wakafanya haraka wakawapigia fire. Fire alivyokuja hapa ilikuwa maji ni mengi sana, lakini kwa maelezo ya dereva, manake mimi nimemkuta dereva bado akiwa na alikuwa anaguswa guswa na watu, lakini bado alikuwa na akili ya timamu. Alisema walikuwa kama wako watu 13 pamoja yeye pamoja na Mato na wanafunzi 11. Wanafunzi wako 11 pamoja na yeye na Mato na wanakuwa watu 13. Yeye na Mato wameokoka, lakini wanafunzi watatu wakaokolewa akiwa hai na mmoja amefariki, lakini watoto 7 ndio wanasadika kwamba wamesafiri na maji, wameenda na maji. Dereva nilimuuliza lakini hajajibu chochote, manaka alikuwa ongei pamoja na Mato mpaka sasa hivi bado haongei, manaka yuko pale juu bado haongei. Eneo langu kweli hili ni hatari sana, kwa sababu labda tuwaombe serikali kama diwani wangu ulivyoongea naye ili waweze basi kuweka hata daraja la juu ili magari yao yanapita, kwa sababu hapa ni mahali pa hatari sana, na hapa inachukuaga tu watu mara kwa mara, lakini hapa ni mahali pa hatari sana. Sababu lakini yeye wananchi wamejichanga changa wakatengeneza daraja la miguu, lakini sasa serikali nao angetusaidia tutengeneze daraja la moja, daraja kubwa. Wako kwa sababu wako yuko, ukienda pale utamkuta mama mmoja ambaye alikuwa anasema na alikuwa na watoto watatu, lakini anaona sasa hivi anamuona mmoja, na kuna mtoto mmoja mkubwa mkubwa alikuwa analia anasema, jamani, wadogo zangu, wadogo zangu, wadogo zangu wako wapi? Wadogo zangu wako wapi? Wako pale juu, wako pale juu mheshimiwa. Kama mimi balozi wa eneo hili hapa, wito wangu ni kwamba niwaambie wazazi wote pamoja na wananchi wote kwamba kipindi hichi cha mvua watoto wasiende shule, waangalie sana. Kama mvua inanyesha sana, watoto wasipelekwe shule, wabaki nyumbani.
Naitwa Losingati Lembris Lekashu. Kwa kweli hili janga la kusikitisha sana, na hili daraja lishailalamikiwa sana litengenezwe kwa ajili ya usalama wa raia. Lakini cha kushangaza leo haya maji unayoyaona hapa ni yamepungua ati. Watoto wamepelekwa na maji na mwingine tayari ameshaga dunia. Na huyu dereva mimi nashangaa, si alikuwa mlevi, simuelewi mpaka sasa hivi simuelewi kabisa. Inatia uchungu sana. Hata mimi hapa nilipo naumia roho sana kwa sababu ni taifa la kesho. Humo ndani kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna wakuu wa mikoa wamepelekwa na maji na mabegi yao. Ndoto zao zimekatizwa. Kwa hiyo serikali tunaiomba, ambaye ni serikali sikivu na Mama Samia, Mheshimiwa Rais, naomba tusikie hili. Kwa sababu kwa kweli, kwa hiyo Mheshimiwa ndugu mtangazaji, nimuombe tu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alione hili. Kwa kweli mpaka sasa gari liko ndani ya maji tunapozungumza hapa. Linatia uchungu, ni majonzi makubwa. Mpaka sasa hivi watoto hatujui wako wapi. Haikuwa na haja ya kulazimisha. Mimi nadhani alikuwa mlevi, hana akili timamu. Sasa kwa akili timamu wa dereva sawa sawa, hawezi kupitisha gari kwenye maji namna hii na kupeleka watoto wampelekwa mpaka sasa hivi. Hii ni hatari kubwa sana. Kweli mpaka sasa simu tunajaribu kupiga simu hata kule maeneo ya Loki, kwa sababu hii kamto kuna mto mkubwa pale ambayo inaenda inapokea. Kwa hiyo ina maana ikiungana na ile maji mengi watoto watakuwa wamepelekwa mbali mno. Kwa hiyo juhudi zinafanyika kupigwa simu kule Loki ili msako uendelee kupita mto kwa mto kuwatafuta wale walioondoka.
Haikuwa na haja yoyote kwa sababu ni akili ya kawaida tu kuangalia hichi kitu nakiweza, hiki sikiwezi. Mimi mwenyewe hapa nilipo ni dereva wa masafa. Lakini japokuwa naendesha magari makubwa, siwezi kujaribu kupitisha gari sehemu ambayo siwezi kuielewa. Vitu kama hivi nimeshakutana navyo mara nyingi, lakini sijawahi kujaribu. Japokuwa ni gari kubwa naendesha, sijawahi kujaribu kuingiza gari kwenye maji. Sasa hebu angalia, unakuja kuuliza umati mkubwa namna hii, unaleta majonzi makubwa namna hii kwa watoto wadogo. Hata sisi wazazi wenyewe naweza nikasema tunachangia kuua watoto wetu. Kwa sababu gani? Wewe unajua kabisa mvua imenyesha usiku kucha, alafu unaachia watoto wanapanda gari wanaenda na dereva, wewe ukiwa umelala nyumbani, matokeo yako ndio haya. Sasa hatujui wale huko huko waliopelekwa na maji watapatikana hawapatikani. Hem niambie.
Mimi naitwa Mwalimu Abel Adamu Ntupwa, afisa elimu wa mkoa wa Arusha. Kwa masikitiko makubwa sana, asubuhi ya leo tumepata taarifa kwamba wanafunzi wetu kutoka shule ya msingi ya Gati Memorial wakiwa wanajiandaa kwenda shuleni, basi gari walilokuwa wanalitumia limeweza kusombwa na maji na hatimaye kulikuwa na wanafunzi 14. Kati ya hao wanafunzi wanne, walikuwepo wanafunzi 11, wanafunzi wanne wamepatikana na wengine juhudi bado zinaendelea. Kwa kweli ni jambo la kushangaza na la kustukiza sana, na sisi tumepokea kwa masikitiko makubwa.
Tuendelee kutoa rai kwamba katika kipindi hiki cha mvua, madereva hasa wanaobeba vijana wetu ila asubuhi wachukue tahadhari ya muhimu sana, kwa sababu baadhi ya mambo tunasema napangwa na Mungu, lakini tunaweza kuyakwepa kulingana na hatua ambazo za dhati kabisa tunaweza tukazichukua. Kwa hiyo ni tukio la kushangaza, tukio la kusikitisha, tukio la ghafla ambalo hakuna hata mmoja alikuwa analitegemea, na kama ambavyo mnaona wananchi wengi wameshajitokeza kwa ajili ya kuangalia na kuzunguka kwamba nini kinaendelea kutokea hapa.
Naitwa Frederick Kikukwa, ni balozi na ni mwenyekiti wa miundombinu mtaa wa Engosengiu. Ya tukio hili limetokea kwenye saa 12:30 ambapo gari ya shule ilikuja kuchukua watoto mtaani kwetu mtaa wa Engosengiu. Kwa bahati mbaya dereva ameingia kwenye mto huu na akasombwa na maji, na inasadikika tuna watoto 8 hawaonekani. Wameokolewa watoto watatu, mwalimu pamoja na dereva. Kwa hiyo tuna baadaye baada ya kuhangaika tukapata mwili mmoja wa mtoto ambaye ameshafariki, na tunaendelea kutafuta watoto 7 ambao mpaka sasa hawajaonekana. Tuko na mheshimiwa mkuu wa wilaya, OCD na watu wa fire watatuongoza katika kutafuta watoto ambao hawapo mpaka sasa.